Okay.
Kumaanisha nini? Nakane ni nini?
Okay, Akane ni jina langu. Mimi jina la ukoo naitwa Kanengo, na Mukajo jina lake la ukoo ni Kajonjo. So Kane ni kifupi cha Kane na Kajo.
Ah, Kane na Kajo hapo sasa.
Hata before kabla tujapata Mabantu tulikuwa tunajiita Kane na Kajo kabla tujalipata jina Mabantu. So haya ni majina ya ukoo. And kumaanisha nini ni kwamba yani unamaanisha nini yani? Yani unamaanisha nini? So that's why kumaanisha nini? Yes.
Oh, yeah. Sawa bana. Leo Mabantu hapo na
Simulizika.
unamwona sura yake ni kama anahitaji
Wewe
Kawezi.
maelezo zaidi.
hata kuongea.
Leo tumeona Marioo akisema kwenye Instagram yake ni kolabo yake ya mwisho.
Ya mwisho, yeah, of course.
Lakini kabla ya hapo alishatueleza kwamba na kolabo 5 ataziachia kabla ya kusimamisha kolabo mpaka 2024.
Kabisa.
Na ya kwenu imekuwa ya mwisho katika kurelease.
Leo ni kama blessed. Ile ilikuwa kama baraka tu za Mwenyezi Mungu. Nakumbuka tulikuwa sisi kwenye session zetu tunavyoziandaaga, sio watu ambao tunapenda sana kukaa na nyimbo ndani. So tunaandika nyimbo and tunakaa nazo. Historia za nyimbo zetu zote tumerekodi leo, zina yani hazizidi mwezi mmoja kukaa ndani za kuanzisha toka. Tunapenda kuenda na nyimbo ikiwa moto ndani, hata kuja kutoa inakuwa hivyo hivyo moto. Ukiacha nyimbo kwa muda mrefu, hata kwenye mwenyewe kwenye kupush inakuwa inakupa like unakuwa na hivyo mzito kidogo.
Mzito kidogo.
So leo nakumbuka tulienda kufanya session zetu, tulikuwa tupo tayari kuachia nyimbo yetu mpya baada ya Star, kama mwezi mmoja uliopita. And baada ya kwenda kurekodi nyimbo ambayo tulikuwa tunaiaminia ambayo inaweza kafuata, tukaikutana na beat ya leo ambayo Gacha alikuwa tayari kashaisuka. Na sisi ni watu ambao japokuwa sound yetu ni hiyo ambayo inaaminika, ila tunapenda sana kadi ya mdundo wa beat uwe tofauti. Ukitusikia Mabantu tusikie sio wenyewe Mabantu, ila tukija kwenye sound ya beat hiyo tofauti. So tulipenda sound ya beat ilikuwa tofauti, tukasema tunaua. Gacha alikuwa amini kabisa kama tunaweza tukatisha. So Gacha alikuwa na some melodies, tuka tunajaribu pa tunajaribu, nikasema tukisema ni yani tuandikie hapa itakuwa mambo mengi. Nikaichukua beat nikaondoka nayo nyumbani. Basi nilipoondoka nyumbani nakumbuka nilikuwa nimeenda kunyoa kwa mwanangu mmoja hivi anaitwa San. Nimefika pale kwa kuna watu bado wanaendelea kuwanyoa. Nimekaa nje pale, nika play beat kwenye gari, nika napata nani some bars, some bars, some bars. Kweli baada ya dakika chache tu ikashakamilika, nikampigia simu, nikamwambia nimemaliza ile nyimbo. Akaibuka studio, mimi nipo studio, akaibuka studio, tukamaliza kazi. Baada ya kumaliza kazi, Mimi Mars akawa ametokea. Alikuwa ana session pia na Gachi. Kuna nyimbo sisi tuipo ndani ambayo ilikuwa inamhitaji mwanamke. Tukamwambia mimi tuna ikiwezekana kama utaipenda hii nyimbo inabidi tufanyaje?
Mimi au shemeji?
Mimi Mars.
Ah, okay. Ngajua shemeji?
Ikiwezekana hii nyimbo kama inakupendeza tukiua itakuwa Kinyamwezi.
Yeah.
Kweli akasema kesho inabidi tufanyaje? Unyama tuwe hata kesho, unajua zile. Basi kweli kesho tukabidi tufanyaje, turudi. Tukafanya nyimbo yetu ile nusu, tukamwachia yeye aendelee na session yake. Si kesho tulivyorudi mapema tulikubaliana mpaka saa 10 iwe fresh tushafika kweli, tukamkuta kaanza kufika studio, tukamaliza ile nyimbo tulifanya naye. Baada ya sifuri tupo kati ya session, Marioo akawa amekuja studio, unajua hapo ilikuwa surprise, Mnyamwezi kaibuka huyu.
Surprise.
Unajua zile huku na huku na huku, surprise.
Surprise.
Kuna huku tushamaliza kazi na mimi, wakawa wanahitaji wao kuondoka. So hizi na hizi sisi kabla hawajatoka wapo ni koridoni sijui, tukaliplay sisi leo, tukawa tunaendelea nao kwa sababu tulikuwa na nyimbo kama tatu mbili tuzimalize. Nikaona mali karudi ndani. Hebu play ile bwana, unajua zile. Nika play, tuka play, noma sana. Kama nataka kuondoka, nataka kuondoka. Dama I have some buzz. Ambayo Kinyamwezi wa family, unajua zile. Some buzz akati.
Yeah. So imepatikana hivyo tu yani.
Hey, kwa hivyo yani. Yeah.
Sasa shukuriwe Mimi Mars kwa sababu
Hakika hiyo ni leo. Unataka kuondoka
Kabisa kabisa.
hey, bana.
akarudi.
Kabisa kabisa.
Ah, bwana wewe.
Basi sawa bana. Tupo na Vodacom pia.